Rufaa ya mkoa wa Mtwara ya Ligula inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwamo upungufu wa vitanda, vifaa tiba na wafanyakazi, ili hali inayochangia mazingira ya kazi kuwa magumu kwa wafanyakazi waliopo. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa Teresia Ngonyani katika hafla fupi ya kukabidhiwa vitanda 12 pamoja na gari la wagonjwa, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 90. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Mtwara.
Akipokea misaada ya vitanda 12 pamoja na gari la wagonjwa vilivyotolewa na kampuni ya Ndovu Resources, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema kutokana na changamoto hizo zinazoikabili hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara ya Ligula, serikali ya mkoa imeanza kutatua changamoto hizo, lakini wadau wa maendeleo wanaomba kushirikiana na serikali kufanikisha upatikanaji wa huduma bora za afya.
Bado tuna shida kubwa ya miundombinu kama walivyosema walionitangulia, na tuna shida kubwa sana ya upungufu wa vifaa na vitendea kazi. Tumeanza safari sisi serikali, lakini peke yetu hatuwezi. Tunashirikiana na wadau kama nyinyi. Naamini kabisa tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunaweza tukafanya makubwa, na ndani ya muda mfupi changamoto hizi zinaweza zikawa zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Na vitanda vilivyopo ni 250 na upungufu wa vitanda ni vitanda 100. Kiwango cha matumizi ya vitanda ni 75% na wastani wagonjwa wanaolazwa kukaa hospitalini kwa siku 6 hadi 7.
Kuhusu ambulance tunaomba tu kidogo kwamba imetugharimu karibu shilingi milioni 40, na tungeomba muitumie vizuri, itumike vizuri kwa njia inapasavyo. Kwa barabara yetu tunajua sio mzuri sana, lakini hakuna tatizo kutoka hapa kwenda Mikindani, kwenda Mpapura.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mtwara wamepongeza kupatiwa misaada hiyo, kwani itawapunguzia adha.
Naona itaongeza tija na wauguzi na wagonjwa nao watafurahi kuona kwa hali za wagonjwa kulala chini itapungua.
Ilikuwa tunapata usumbufu na kuna changamoto nyingi. Kuna wajawazito walikuwa wajifungulia kwenye gari ya abiria au wengine wanafia njiani kutokana na changamoto ya usafiri, kwa sababu gari ya abiria haiwezi kukimbiza kama ambulance, kwa sababu inakuwa na abiria wengi na yeye anafanya kibiashara.
Kikubwa ninachotaka kukizungumza kwamba tutahakikisha vifaa tunavyopewa vinatumika kama ilivyopangwa na tutahakikisha vinakuwa na ubora unaostahili.
Vitanda 12 vimekabidhiwa hospitali ya rufaa ya Ligula, wakati gari la wagonjwa limekabidhiwa kituo cha afya cha Nanguruwe, halmashauri ya Mtwara vijijini, ambacho kinakusudiwa kuwa hospitali ya wilaya ya Mtwara. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.